Huyu mwamba bwana alikuwa ni mtu mkubwa zaidi kuliko wengine wote, na watu walimpenda sana kama unavyoona hapa, alikuwa ni mtu mkubwa sana, walimpa msosi jamaa akawa anafanyia kazi, anavulia samaki kama unavyoona hivi, afu anawapa bure. Basi wananchi wakawa wanamshangilia sana, wanampenda. Umeona, anawasafishia uwanja kwa dakika 0, dakika ndogo sana. Sasa kuna siku akaenda kwa mfalme, akamwambia bwana, nimefanya kazi zako nyingi sana, mimi naomba mnipatie meli moja ili niweze kuenda kumfuata mke wangu. Lakini mfalme akamwambia bwana, tunataka tukupe meli, inabidi uende ukatafute meli za mapirates hizo, unaona. Jamaa kweli akaenda akawapata mapirates wale, wavamizi wale. Akazichukua hizo meli zao, jamaa amemrushia mishale, mikuki, lakini jamaa alikuwa hazimpati kwa sababu alikuwa ni mkubwa sana. Yaani hivyo mishale na mikuki ni kama vimiba. Basi alivyorudi watu wakamshangilia sana. Yule mfalme akampa medali kama unavyoona kwamba sasa wewe utaweza kukaa na sisi. Basi jamaa tena akaomba ile meli, lakini mfalme akakataa tena, akamwambia bwana, mimi meli sikupi. Umeona, kwa sababu naona sasa watu wanakupenda, muda si mrefu unaweza ukanipindua. Jamaa akataka kumuua sasa yule Gulliver, lakini punde si punde ile ikulu ikaanza kuwaka moto. Bwana, jamaa yule kama kawaida yake, jamaa mkubwa zaidi, akachukua maji akaenda kuzima ule moto ambao unataka kumchoma ikulu nzima akiwa na mkewe. Umeona, sasa watu wakaendelea tena kumpenda huyu jamaa huyu. Na huyu mfalme akaendelea kufanyaje, kuenda kumchukia, akasema tumuue, tumuue, muueni, akatuma jeshi limuue. Umeona, lakini jamaa bwana akaiba ile meli akakimbia zake. Umeona, akakimbia zake mbali kabisa na hapo alipoenda kutoa msaada kwa mfalme, akaenda ng'ambo huko ya mbali. Basi mara akaona kuna watu wengine wapo huko. Umeona, lakini kumbe wale watu ni midori, ile midori, na huko kuna watu wengine zaidi wakubwa kuzidi yeye. Ilikuwa ni mtego, yani akakuta kuna watu wengine zaidi yeye, ni kama kikaragosi fulani kidogo, kitoi anasema kidogo zaidi. Basi wakakichukua jamaa huyo Gulliver akachukuliwa sasa, na yeye akawa ni kitoi kwa watu wengine, yani akawa anafanywa sasa ni mchezo.